In the presence of our God,
Tunaweza pata viketi vyetu katika uwepo wa Mungu,
in the presence of our Lord Jesus.
katika uwepo wa Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Are you happy to be here this morning?
Una furaha kuwa mahali hapa asubuhi ya leo?
Are you happy to be here this morning?
Una furaha kuwa hapa siku ya leo?
Amen.
Amina.
Are you happy to be alive?
Uko na furaha, uko na uhai?
Yaani kuna mtu hataki kuwa uhai. Are you happy to be alive? Unafurahi kuwa uhai leo? Are you happy to be of good health?
Unafurahia kuwa na afya njema?
Amen.
Amina.
Are you happy that God has given you children?
Uko na furaha Mungu amekupa watoto?
Amen.
Amina.
Are you happy that you are in the Lord today?
Una furaha kwa sababu uko ndani ya Mungu leo?
Amen.
Amina.
I am also blessed to be in the Lord tonight.
Hata mimi nafurahia, nimebarikiwa kuwa katika ndani ya Mungu leo,
And I thank Him for His salvation.
na ninamshukuru kwa sababu ya wokovu wake.
This morning I said I had to share this word with you
Asubuhi ya leo nilisema lazima tugawane hili neno nanyi,
because also as we pray,
kwa sababu kama vile tunavyoendelea kuomba,
we are required to feed from the word of God.
inafaa tule kutokana na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu
Because the word of God is the engine that propels prayer.
ni injini inayoendeleza maombi.
Without the word of God and the knowledge of it,
Bila neno la Mungu na hekima yake,
you cannot quench the thirst of prayer.
Hauwezi ukakata kiu ya maombi,
Because the thirst of prayer
kwa sababu kiu ya maombi
is quenched by the ability of remembering what God said.
inaondolewa na kukumbuka vile ambavyo Mungu alisema, kwa sababu neno la Mungu
Because the word of God is the bed of promises.
ni kitanda cha ahadi.
That is where the promises of God are laid.
Hapo ndipo ahadi za Mungu zimewekwa, na kila mtu ama yeyote
And anybody or anyone who lies on that bed shall wake up with a fulfilled dream.
anayelalia hicho kitanda ataamshwa ndoto likiwa limetimilizwa,
Because you have lied upon the promises of God.
kwa sababu umelalia ahadi za Mungu.
And yesterday, there is something that God was teaching me.
Na jana kuna kitu Mungu alikuwa ananifundisha,
Because sometimes you have to get to a moment with God.
Mara mingi lazima uwe na nafasi yako na Mungu.
And I thank God because He gave me a thirst of prayer.
Na namshukuru kwa sababu alinipatia kiu ya maombi,
That every Saturday I normally get time to pray and also fast.
Kila Jumamosi wanapata nafasi ya kufunga pia na kuomba.
And to those who have been joining me on Tuesday, Thursday, and Saturday,
Na kwa wale ambao wamekuwa wakiungana nami Jumanne, Alhamisi na Jumamosi, wacha tuendelee,
Alhamisi na let us continue because it is working wonders.
kwa sababu inafanya maajabu.
I can see God fighting for some of us.
Naweza ona Mungu akipigania wengi wetu.
I can see through that prayer God is raising people here.
Naona kupitia maombi Mungu anainua watu hapa.
And yesterday when I was in so many questions,
Na jana nilikuwa katika maswali mengi,
God talked to me in a very deep manner.
Mungu akaninenea kwa undani sana.
And one of the things I had in me
Na moja ya kile ambacho nilihisi ndani yangu ya kwamba Askofu Ben,
is that Bishop Ben, I will elevate,
nitakuinua,
I will give a firm foundation,
nitakupatia mwamba imara,
I will guard and protect,
nitakulinda na nitakuongoza, nitainua mtu anayetembea nami.
I will raise a man who walks with me. Amen. Walking with God
Kutembea na Mungu
is choosing the best company.
ni kuchagua uhusiano ulio mwema ama marafiki wema.
If you can remember
Kama unaweza kumbuka
the last time when you were heartbroken
mara ya mwisho ulipovunjwa moyo
is when you walked with men.
ni wakati ulipotembea na wanadamu.
The last time you were called names
Wakati uliitwa majina la mwisho
It is when you prioritized walking and moving with men.
Ni wakati ulipowekeza sana kutembea na wanadamu.
Because when you decide to walk with God,
Ukiamua kutembea na Mungu, la kwanza,
number one, flesh
nyama mamwili inafa.
dies. Walking with God is entering into the supernatural with a physical body.
Kutembea na Mungu ni kuingia katika hali ya kiroho na mwili unaonekana.
We can see you in a physical body,
Tunaweza kukuona na mwili huo unaonekana, lakini akili yako na roho yako
but your mind and spirit are fixed in God.
imewekwa katika Mungu.
And that is the most important thing.
Na hilo ndilo lililo la maana sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Many people have wasted their time
Watu wengi wamepoteza muda wao
in aligning themselves with men
wakijiwekea pamoja na wanadamu
instead of aligning their lives with God.
kuliko kuweka maisha yao na Mungu.
A man who can leave you tomorrow.
Mwanadamu anayekuacha kesho,
A man who can forget about you anytime.
mwanadamu anaweza kukusahau wakati wowote.
A man who cannot enter into the mortuary and sleep beside you.
Mwanadamu ambaye hawezi akaenda kwa chumba cha maiti na kulala nawe, lakini Mungu atatembea nawe wakati wa mchana hata usiku.
But God will walk with you during the day and during the night. God will walk with you in life and even in the deathbed.
Mungu atatembea na atakupenda hata wakati wa kifo, kitanda cha kifo, Mungu atakuwa hapo kwa niaba yako.
God will be there for you. It is our high time we choose to walk with God.
Ni wakati wetu tuchague kutembea na Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
A certain pastor, my friend, a certain pastor, my friend,
Mchungaji mmoja rafiki yangu aliniita
called me and he told me,
na akaniambia,
"Bishop Ben,
Askofu Ben,
nowadays
siku hizi
the grace of God is upon your life.
neema ya Mungu iko juu yako.
And I want to submit the name of my church to you
Nataka nipeane jina la kanisa langu kwako
so that our church can be called JCM."
ili kanisa letu liitwe JCM.
I asked him why.
Nikamuuliza kwa nini?
He told me, "Right now the congregation has gone
Akaniambia sasa hivi watu wameondoka
and we are only left 20.
na tumebaki watu 20.
Please take us so that under your grace our church can go back to what it was."
Tafadhali tuchukue ili chini ya neema yako kanisa letu litarudi mahali lilipokuwa.
I asked him, "Those 20 left,
Nikamuuliza, hao 20 waliobaki
do they have God?"
wana Mungu? Aha.
They are left 20.
Wamebaki 20.
Are they walking with God?
Wanatembea na Mungu?
Because that is what it is important.
Kwa sababu hilo ndilo lililo la maana.
The name JCM is not important.
Jina JCM si la maana.
The name Bishop Ben is no longer important.
Bishop Ben jina halina maana tena.
There is a name be above all names.
Lakini kuna jina lililo juu ya majina yote, jina la Yesu,
The name of God. The Father to Jesus Christ, the Savior of the universe, the deliverer of his people.
Baba wa Yesu Kristo, Mwokozi, mkombozi wa ulimwengu, mkombozi wa watu wake.
When you lean unto your own understanding, you shall fail.
Wakati unakaa katika kuelewa kwako utaanguka, lakini utakapotembea na Mungu hautaanguka.
But when you walk with God, you will never fail. People can look at you and think it is over.
Watu wanaweza kukutazama na wafikirie yameisha, lakini bado haijaisha mpaka Yesu aseme imeisha.
But it is not yet over until the Lord says it is over. And when God is with you, you cannot fail.
Na wakati Mungu ako pamoja nawe hauwezi ukaanguka.
Walking with God.
Kutembea na Mungu.
When on Saturday, when we opened the shop for Koi on Friday,
Jumamosi, Ijumaa tulipofungua duka la Koi,
I went with some of you at a place we were eating.
tulienda na niaba yenu kwa mahali tulikuwa tunala,
And we talked a lot.
na tukaongea mengi.
And after we talked a lot,
Na baada ya kuongea mengi, kitu nilichowaambia,
the only thing I told you, even if we are left 10 in JCM,
hata kama tutabaki 10 hapa JCM, tutatembea na Mungu.
we walk with God. We walk with God.
Tutatembea na Mungu.
A church that does not walk with God, no matter the size of the congregation, that is not a church.
Kanisa ambalo halitembei na Mungu, haijalishi upana ama wingi wa watu, hiyo sio kanisa, hiyo ni maonyesho.
That is a stage. But a church that walks with God, even if you are four, you are under the power, you are under the grace, you are under the mighty shield of the sovereign God.
Lakini kanisa linalotembea na Mungu, hata kama mko wanne, mko chini ya nguvu, mko chini ya neema, uko katika mbegu la Mungu, la Mungu anayetawala.
It is about walking with God.
Ni juu ya kutembea na Mungu.
Ambia mwenzako tembea na Bwana.
Tembea na Bwana.
Mwambie hata ukibaki peke yako kwa familia yenu.
Hata ukibaki peke yako kwa familia yenu, simama katika pengo.
Mwambie simama katika pengo. Mwambie hata kama unaomba peke yako kwenu.
Hata kama unaomba peke yako kwenu, wewe ndio kisima.
Mwambie wewe ndio kisima. You know,
Unajua,
when God is forming a powerful man,
wakati Mungu anamtengeneza mtu aliye na nguvu,
he first entrusts him with a message.
kwanza anamuaminia ujumbe.
God cannot form a man
Mungu hawezi umba mwanadamu
without entrusting him with something.
bila kumwaminia kitu.
You were not brought in this world for nothing.
Haukuletwa dunia hii bure.
There is your purpose.
Kuna lengo lako ama kusudi lako.
Yaani unataka kuniambia Mungu aliangalia hivi akaona tu kuna matope imebaki ya kuumbe. He took his time.
Alichukua muda wake akakutengeneza, akakupa pumzi,
He prepared you. He gave you breath because there is a purpose in your life.
kwa sababu kuna kusudi maishani mwako.
If there is someone who called you good for nothing,
Kama kuna mtu anakuita bure,
they should go back and repent
inafaa warudi nyuma na watubu,
because you are good for something.
kwa sababu wewe ni mzuri juu ya kitu, unaitwa juu ya kitu.
You are called for something. And when you begin walking with God,
Na ulipoanza kutembea na Mungu asubuhi ya leo, utajua
this morning, you will realize that you are not here for nothing.
ya kwamba hauko hapa bila sababu.
Praise the name of the Lord.
Na Yesu asifiwe.
God brought you here for something.
Mungu alikuleta hapa na sababu.
There is a special assignment for you.
Kuna kazi iliyotengwa kwa sababu yako.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
During the days of God,
Na kulingana na nyakati za Mungu,
there is a man
kulikuwa na mtu
who allowed intimacy replace the ordinary living.
aliyekubalisha utu wema ufiche jinsi alivyokuwa anaishi.
He allowed intimacy, ni mapenzi. He allowed intimacy to take over
Alikubalisha mapenzi yashukulie mtu aliye wa kawaida,
the ordinary man. And he decided, no matter the days that I'm living,
na akaamua, haijalishi masiku ninayoishi wala changamoto
no matter the challenges, no matter the opposition of God, my intimacy will swallow the ordinary man.
ama vipingamizi kwa watu, upendo wangu utameza mtu wa kawaida.
And he decided, no matter our generation, I shall walk with God.
Na akaamua, haijalishi kizazi chetu, nitatembea na Mungu.
Walking with God
Kutembea na Mungu
is a personal divine decision.
ni uamuzi wa mwanadamu mwenyewe.
Tene rĩ,
Kitambo
aciari aitũ marutaga wĩira atĩrĩrĩ,
wazazi wetu walikuwa wanatoa ushuhuda hivi:
Mwathani Ngai arogocwo, nĩ honokete, nĩ ndĩrathiĩ rũgendo na ndĩrathiĩ na arĩa marathiĩ.
Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka, ninaenda safari na ninaenda na wanaoenda.
That is totally different.
Hiyo ni tofauti sana.
Ũĩ atĩa kana nĩ marathiĩ?
Wajuaje kuwa wanaenda?
Kana ona we no kũigua ũraigua makiuga nĩ marathiĩ.
Ama wewe bado unasikia wanaenda?
But others were saying, and that one I find it right.
Na wengine walikuwa wanasema, na hilo nililiona la maana, ninaenda safari kwa sababu ndo niliitiwa.
Nĩ ndĩrathiĩ rũgendo tondũ nĩruo njĩtĩirwo. That is the right statement.
Hiyo ndo hali ya kukweli.
Wale wataelewa ya kwamba unaenda mbinguni ama unamtumikia Mungu kwa sababu ni wewe umeitwa katika mambo ya mbinguni, hao watu wako kadi. Haleluya.
Amen.
Hao wako ya mbinguni. Because I cannot understand other people's intimacy before God.
Siwezi elewa upendo wa watu wengine mbele ya Mungu,
But I can know how intimate I am to God.
lakini naweza jua jinsi ninavyo upendo na Mungu.
The world can sin at night.
Dunia inaweza tenda dhambi usiku,
The world can change at night.
inaweza badilika usiku,
The world can go to witchcraft at night.
dunia inaweza enda kwa uchawi usiku,
The world can decide to go adultery life at night.
ama inaweza fanya maisha ya uzinzi, lakini mimi mwenyewe niliamua kutembea na Mungu wakati wa mchana hata usiku,
But I personally can decide to walk with God during the day and during the night because it is a divine decision
kwa sababu ni uamuzi binafsi
to do so.
la kufanya hivyo.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Nowadays,
Siku hizi
I have a very special behavior and I'm so happy about it.
niko na tabia fulani na ninaifurahia.
That nowadays I'm not looking for men.
Siku hizi siwatazamii wanadamu.
Nowadays I can switch my phone from morning to evening.
Saa hii naweza zima simu yangu kutoka asubuhi mpaka jioni,
And it has given me total peace.
na imenipa amani ya kutosha.
Because